Karibu yako. Yale maombi ukijumlisha pamoja, kuna kitu kinalipuka kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwenye umoja kuna nguvu. Haleluya, haleluya, kuna ushindi. Pigana, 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 shambulia chochote cha adui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa kiuchumi, kwenye ulimwengu wa familia, kwenye ulimwengu wa ndoa, kwenye ulimwengu wa watoto wako. Chochote ambacho kinaendelea, kila silaha zinazoelekezwa, kila mashambulizi yanayoelekezwa, wewe ni wa Bwana na anayeshindana na wewe atapondwa kabisa. Rapakoshata. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Yes, kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Achilia maandiko, achilia maandiko. Yesu akamshinda shetani kwa maandiko. Yesu akamshinda shetani kwa maandiko. Isaya 54:15 mpaka 17. Arakapakashataka. Kwa damu ya mwana kondoo tunashambulia chochote kile kinachoinuka, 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 kinachoinuka dhidi ya familia zetu. Washa moto, washa moto, washa moto. Achilia moto wa Roho Mtakatifu, ule moto uteketezao, ule moto ulao, ule moto uteketezao. Fanya vita, fanya vita, shambulia, shambulia, shambulia. Achilia moto, achilia moto. Kila mmoja aombe kwa kumaanisha hivi ni vita. Huu ni uwanja wa vita, huu ni uwanja wa vita, huu ni uwanja wa vita. Rapakosakata labrakashatata. Napitisha moto leo, chochote kilichoinuka. Oh, ramakaposh. Omba, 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 nisikie sauti yako. Yes, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Peleka moto, peleka moto. Rapakosakatadaba rapakoshatata. Ombea eneo lako la uchumi. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Chochote ambacho unaona kinaendelea kwenye maisha yako kinyume na mapenzi ya Mungu, pitisha moto, pitisha moto, achilia moto, achilia moto. Hatuwezi kuyalea mapepo, hatuwezi kumbembeleza shetani, hatuwezi kuyabembeleza wachawi. Arakapakashata. Tunaachilia moto ulao, tunaachilia moto ulao. Hawawezi kutesa familia zetu, hawawezi kutesa watoto wetu. Rapapapapapapa. Achilia moto, achilia moto, shambulia, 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 shambulia. Kuna malaika wa vita sasa hivi wanapita kwenye biashara yako, wanapita kwa watoto wako. Malaika wa vita, malaika wa vita. Omba, omba, shambulia, achilia moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Yes, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Rapapapapapa rapakoshakata. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Maana kwa atakayeshinda. Silaha yoyote iliyoelekezwa kwenye eneo lolote la maisha yako haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Omba, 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 omba. Achilia moto, achilia moto, washa moto, washa moto. Yes, hili ni jeshi la waombaji. Hili ni jeshi la waombaji. Omba, omba. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Yes, yes. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Washa moto kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote, eneo la kiroho, eneo lako la kuomba, macho ya kiroho, miguu ya kiroho. Peleka moto, peleka moto, washa moto, lipua, lipua, lipua. Pa. Rapakasakatadaba. Oh, shatakayanaba. Washa moto, washa moto. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Kuna moto unawaka hapa. Kuna moto unawaka hapa. Kuna moto unawaka hapa. Wanaoshindana na wewe wanapondwa kabisa. Tumia mikono yako. Oh, achilia, achilia, achilia silaha. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Peleka mashambulizi, peleka mashambulizi. Yes, yes. Peleka mashambulizi, omba tu.
Araboshakatanama rakasakataridaba laprakapokosiha talesh katayanabo rapramasatayakaraba oshatakayalaba rapramasakaya. Hilo teso, hilo teso, huo ugonjwa, napeleka moto leo, napeleka moto leo. Achia, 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 kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Roho zilizoachiliwa kwa ajili ya kutesa maisha yako kwenye eneo lolote, pitisha moto, pitisha moto. Omba, omba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shangilie Bwana kwa mikono yako. Haleluya, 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 haleluya. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Nguvu ya adui inayoshambulia nguvu yangu ya kuomba, kwa damu ya Yesu naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Roho yoyote inayonizuia kuomba, fire, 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 fire. Tena, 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 tena. Maanisha, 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 maanisha. Yes. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu wamemdestroy kwenye eneo la kuomba. Hata akijaribu kuomba anasikia ukavu. Yaani akitoa maneno anahisi ni kama kuna kitu kinazuia hapa juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema ombeni ili msiingie majaribuni. Alikuwa anamaanisha nini? Ombeni ili msiingie. Msipoomba mtaingia, lakini mkiomba hamtaingia. Kuna aina ya majaribu hutaingia kupitia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya majaribu hutakutana nayo kwa sababu ya maombi yako. Ndio maana anajaribu kuzima eneo la maombi. Oh, uchumi wako umeshikiliwa na kiwango chako cha kuomba. Oh, haraka shakata rabaka shakahara. Hebu kila mmoja aweke mikono yake juu, alafu anza kunena kwa lugha. Kila mmoja aanze kunena katika roho. Kila mmoja aanze kunena katika roho. Rapa pa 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 pa. Unaponena katika roho, kuna maandiko ya siri unayatamka kwenye ulimwengu wa roho. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Jiachilie, jiachilie. Flow na ili wingu la Roho Mtakatifu kwenye eneo la kiroho. Rapa pa pa pa. Rakashakata labrakasata. Kila mmoja aombe kwa roho, kila mmoja aombe kwa roho. Kuna nguvu kutoka juu, kuna uweza kutoka juu, kuna uweza kutoka juu. Rapa pa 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 pa. Rakashakata. O rapakasata.
Hakuna Mungu kama wewe, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu mwenye nguvu,
Wa ufalme wa mbinguni. Lakini tukaangalia uhusiano wa kifamilia, familia zetu za hapa duniani na katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Tuliona ukiokoka umeingia kwenye ukoo mwingine. Bwana asifiwe. Anasema bali ninyi ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu. Bwana asifiwe. Hatupo tena kwenye koo zetu, na jana tulijitenga. Bwana asifiwe. Lakini tulipoondoka, si tulirudi nyumbani, ukawakuta wale wale wanadamu wanakutolea macho, akina anti. Wakati tulipita pitisha mapanga, maana Yesu anasema sikuja kuleta ndugu ndugu hapa, nilikuja kuleta upanga. Luka 12:51 mpaka 53 anasema nilikuja kutenganisha baba mama, mama mkwe kule. Alafu naangalia kwenye message nilikuwa nahitaji shilingi kadhaa. Je, ni kweli tusiwe na ushirikiano na familia zetu? Ina maana Yesu alikuwa hana cha ndugu wala cha kaka wala cha nani. Nilikuwa nikisoma vile tukiingia katika ulimwengu wa roho tunatakiwa tufanye nini kujitenga na kinachoendelea kwenye familia zetu. Maana wengi wamekamatwa na familia zao, wamekamatwa na roho za kifamilia kwa kujipeleka peleka tu kwamba watanielewaje. Lazima ifike mahali uwe na msimamo. Na nikakuelezea jinsi Yesu alivyokuwa na msimamo kwenye mambo ya misiba, kwenye mambo ya harusi, kwenye harusi alikwenda, si ndio? Kwenye misiba watu walimwaga, tunataka kwenda msibani, akasema waache wafu wazike wafu wao. Lakini leo hebu turudi side B, maana ningeanzisha dini yangu, nakwambia watu wangenifuata. Misibani hatuendi, kwenye harusi achana na wewe mwanamke tuna nini mimi na wewe, letea mambo ya. Lakini tukirudi tena side B, tunamwangalia Yesu kwa sura nyingine kwenye familia zetu. Tunawajibikaje kwenye familia zetu kama jinsi Yesu alivyowajibika. Bwana asifiwe. Tukiangalia juu ya misiba katika Agano la Kale, walikuwa wanaheshimu sana misiba sana. Yaani walikuwa wanaendekeza sana misiba. Ukiangalia Yakobo mwenyewe wakati amekufa walimlilia sijui siku ngapi, sijui siku 70, wanalia tu kwenye msiba. Alafu kuzikwa na watoto wako ilikuwa inaonekana ni heshima, ni mojawapo ya baraka. Usipozikwa wewe ni kama aina fulani ya laana. Kwa hiyo tunaona katika hata Yakobo anasema mtoto wake ndiye atakayefunga macho. Yaani akikata roho yule mtoto kazi yake ilikuwa ni kufunga yale macho. Mwanzo 46:4. Pia ya ukisoma Elisha Ufalme wa Kwanza 19:20, Wafalme wa Kwanza 19:20, wakati Eliya anamwambia Elisha kwamba anataka amwachie ule upako maradufu. Elisha akasema kwanza nikawaage baba na mama. Sio kwamba Eliya akasema hakuna cha baba na mama hapa. Eliya alimwambia sawa. Akaenda akawaaga, akasema jamani, nimeitiwa upako maradufu, kwa hiyo mambo ya mashamba mashamba haya sitaendelea nayo, nachapa mwendo na Eliya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu zako lazima wajue wito ulio nao, pamoja na kwamba umeitwa na Bwana, lakini ni vizuri heshima kwa wazazi iwepo. Bwana asifiwe. Tunaona Yesu habari za wafu, ila anachompenda Yesu alipoenda kwenye misiba alifufua watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi wana wa ufalme, ukiitwa msibani sio uende kuzika, nenda kafufue.
Kuna roho za mauti huwa zinaachiliwa. Kuna mama mmoja nilikuwa naongea naye jana, anasema tulienda msibani, wote walioenda kwenye ule msiba wanaumwa sasa, wako hoi, na wengine wanaumwa ugonjwa ule ule ambao alikufa nao marehemu. Kuna namna ambayo misibani mnapokwenda roho za mauti zinafuata. Ndio maana unakuta watu walikuwa wanaenda kuzika wote wamekufa njiani. Sasa wewe wafufue wengine ambao roho za mauti zinawafuatilia. Yesu aliposikia rafiki yake amekufa, akasema hakuna cha kufa hapa, amelala. Lazaro, toka nje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda misibani tuende kufufua. Bwana asifiwe. Sio na wewe unalia mpaka unakata tamaa, unaondoka na roho za mauti kule. Mauti haina nguvu kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokwenda misibani unakwenda kuwafufua wengine. Wengine unaona wanatembea lakini roho za mauti ziko nyuma yao. Kwa hiyo tunapoenda misibani tuwe namna hiyo. Yesu alipokuwa kwenye mlango wa Naini akamwona mama ni mjane na katoto kake kamekufa, akasema no, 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 it's not fair. Baba amekufa na katoto ndio hako hako nako kama, akasema simamisha msafara hapa, lazima mtoto afufuke. Hii ni msukule wamemchukua huyu mtoto, rudi nenda na mama yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tumeitiwa wana wa ufalme. Usiache watu wanakufa kufa ovyo huko mtaani. Bwana asifiwe. Wakikuita kwenye msiba, wasema nikafufue nani hapa? Ukicheki kama vile ile ngoma imeondoka kiajabu ajabu, ishtue kidogo. Wewe wewe. Ukiona afufuki achana naye, kwani ni kazi yako kufufua? Lakini una test kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu wetu ni mwema. Tujue kazi tuliyoitiwa. Tunaona Yesu yuko msalabani, kuna maagizo alianza kuyatoa. Ukisoma Yohana 19:26 mpaka 27, Yohana 19:26 mpaka 27, mpaka msalabani alikuwa anampa maagizo Yohana, akamwambia mtazame mama, mimi naondoka, mtazame mama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajali familia, akajua mimi ninaondoka, mama atateseka, watoto mwatazame mama zenu. Na anasema tangu siku hizo Yohana akamchukua mama yake akaenda naye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wana wa ufalme tunatakiwa pia kuziangalia familia zetu. Anasema pia pale pale msalabani, Luka 23:28, unamsikia Yesu anasema wanawake wakati wanamlilia, akamwambia enyi wanawake wa Yerusalemu, jililieni ninyi na watoto wenu. Bwana asifiwe. Jililieni ninyi na watoto wenu. Kwa hiyo hakikisha unaomba kwa ajili ya watoto wako. Tuombeane kwa ajili ya familia zetu. Unasikia ndugu zetu, ndugu yako ana matatizo fulani kwenye ukoo wetu, labda kuna jambo linaendelea. Wewe Mungu amekutenga, sio kwamba usiangalie tena mambo ya familia. Kuna kitu cha kufanya kwa ajili ya familia zetu. Mungu amekuchagua wewe, ni special, umeokoka ili ukomboe wengine kwenye jamii yako. Bwana asifiwe. Tunamwona Yesu katika Marko 7:10 anasema waheshimu baba yako na mama yako. Kuna watu walikuwa wanaleta kanisani ya kwamba achana na baba na mama, wale usiwasaidie, saidia tu watu wa kanisani. Akasema a, msikosee, amri ipo, waheshimu baba yako na mama yako, utapata wingi wa siku. Haijalishi wameokoka hawajaokoka, ni walevi cha pombe, mheshimu, mfuatilie, hakikisha yuko vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu aliongea kwa ukali yale maneno akitaka kukuonyesha wewe ni wa tofauti. Bwana asifiwe. Wasikuvute lakini wewe uwavute. Bwana asifiwe. Anasema tukiangalia hata kuna siku alienda kuwamwangalia mama mkwe wa Petro, Mathayo 8:14 mpaka 47. Mathayo 8:14 mpaka 47, alikwenda kwa Petro akamkuta mama mkwe yuko hoi, La sivyo angesema ehe, aondoke huyu. Maana si ameleta upanga wa kutenganisha mkwe na mama mkwe, lakini akaenda akamwombea mama mkwe, akainuka akaanza kuwahudumia pale jikoni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahusika sana kwenye familia zetu. Unaposikia ndugu yako anaumwa mahali fulani, hakikisha unakuwa na mzigo kwamba, na wengine unakuta unaonyeshwa roho za mauti, unaonyeshwa majeneza. Ni Mungu anakuambia, hey, ndugu yako anataka kuondoka, je, uko tayari kuruhusu? Na muondoko wake ni watu wanamchezea. Sio unaanza kusema jamani, nimeota vibaya, nimeota vibaya. Ingia kwenye maombi. Kuna dada mmoja nikawa namuombea, wanasema huyu tunamshughulikia kwa sababu anazuia kafara zetu. Tunapotaka kutoa kafara, yeye ni kizuizi. Wewe uwe kizuizi cha makafara ya kijinga kwenye ukoo. Haleluya. Usikae tu unasikia misiba, michango, misiba, michango. Fika mahali unasema nagoma sasa, sitaki kusikia taarifa za msiba kwenye ukoo hapo. Wale ambao wameshafikisha time zao ndio waondoke. Sasa unakuta msiba sijui ajali, msiba nini, msiba nini. Kataa. Bwana asifiwe. Ni wana wa ufalme, tumewekwa kwa ajili ya familia zetu. Na sasa tutakwenda kuomba ombi hili. Ukisoma katika Ezekiel 22:30, Mungu anatafuta mtu wa kulijenga boma. Ezekiel 22:30. Simama kwa miguu yako, twende tukajenge maboma. Adui ameharibu maboma yetu. Adui ameharibu vitu kwenye koo zetu, kwenye familia zetu. Kuna maroho yanatesa koo zetu. Tusiseme kwa sababu tumeokoka shauri yao, tunahusika vile vile. Mungu anatafuta mtu atakayesimama. Nasema familia yako nzima inaweza kapona kwa sababu ya wewe uliokoka kwenye hiyo familia. Kwa sababu ya wewe unaweza ukabadilisha mume wako, unaweza ukabadilisha mke wako. Unasema usianze kulaani hao mama mkwe mawifi wanaokuzodoa. Uliletwa kwenye ukoo huo kwa kusudi. Simama kwenye nafasi yako. Una uwezo wa kuomba rehema kwa ajili yao. Wakamgeukia Mungu wale waliokuwa na kusema vibaya, wale waliotaka kukuondoa kwenye hiyo familia watamgeukia Yesu, kwa sababu unayo nguvu katika ufalme wa Mungu. Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Baba wa milele. Haleluya.
Hakuna
Mungu kama
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu. Yes.
Baba wa milele,
Jehova.
hakuna
Kukomboa familia zetu. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Wengi wameshikwa, wengi wamekamatwa. Nasema tumepewa mamlaka. Mungu anasema anatafuta mtu atakayesimama kupiga zile roho za mizimu, kupiga ile miungu. Yeye Mungu wetu ni Mungu wa miungu, ametuchagua. Nasema matatizo ya kifamilia yanakuhusu, hizo changamoto unazoziona hawawezi, hawawezi kwa nguvu zao, hawawezi, wanakutegemea wewe. Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, mahali palipobomoka kwenye hiyo ndoa. Mungu anatafuta mtu rikapaka sakata donomokolomo shendereta donomokotendikatata ropokoseketete repetenikopokoseketete. Wengine wanaenda kwa waganga, wanachukua nyota za wenzao ndani ya familia. Unakuta mtu mmoja tu, yeye ndio tajiri, amekamata nyota za wenzake. Wewe umewekwa kupinga huo mtandao, kuharibu huo mtandao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rika pasa huyo baba mdogo aliyeshika uchumi wa watu kwenye ukoo, nasema apigwe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wafungue ndugu zako. Rika pasa ta. Wengi wamewekwa nyota zao kwenye makaburi, vitovu vyao kwenye migomba. Nguvu za Mungu zipite. Toa, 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 toa. Usijipiganie peke yako. Mungu anataka wewe na nyumba yako, nitawaokoa wewe na nyumba yako. Joshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Repeta roposa, wakomboa watoto waliokamatwa na ulevi, wakomboa watoto repe sende repa onrabosente ezekinikata donomokotenikata. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Nalipua chochote cha adui kilichosimama kwenye familia, nalipua chochote cha adui kinachozuia mafanikio yetu, kinachozuia uchumi. Wote ni maskini, wewe wote hawaendi shule. Nani kasema? Simama kwa ajili ya hilo, simama kwa ajili ya hilo. Achia, usimwache elimu aende zake. Nasema rakatatatatata nokoposata, hiyo roho ya umaskini iliyokamata ukoo, roho ya umaskini iliyokamata ukoo, piga, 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 nokote lapakasa. Tumewekwa kwa kusudi, eti watu hawaolewi kwenye ukoo wetu, hawaoi. Nasema piga, piga, piga hizo roho na kapasata. Wana wa ufalme ndio kazi yetu, kumpiga shetani aachie rikapasata, kupiga miungu rikamakasata ropo tene ziza, hizo roho za mizimu zenye ajenda mbovu ndani ya familia zetu, moto pite, moto, moto pite, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto, atatatatatatatata nasata zoproposa zemekita zobokete, moto pite, moto pite, choma, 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 choma chochote cha adui kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, moto pite, moto pite, choma, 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 rekepisa ta rapa setete. Hey, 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 piga hizo roho za mauti, piga hizo roho za mauti, piga hizo roho za mauti, misiba, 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 washa moto, washa moto, washa moto, rapa tatata neketeniza zopotenikita rapa sando, washa moto, washa moto, piga, piga hizo roho za makafara, robo seri zinazotoa makafara, lipua, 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 worobosete, waka moto, waka moto, kila eneo choma, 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 rikaposata nezepetenikata ramatanikopokosete zemetenikata, pangua, pangua chochote kinachotesa familia, kinachotesa ukoo, nasema piga, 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 nokoposa, usiwaache hiyo mizimu, usiiache hiyo miungu ya ukoo, piga, lipua. Nasema nimeinuliwa kwa kusudi hilo, nimewekwa kwenye hii familia ili niyatengeneze mambo. Kwa sababu hii mwana wa Adamu alidhihirishwa, kwa sababu Sababu hii mwana wa Adamu alidhihirishwa. Nimewekwa for purpose, niko hapa kwa kusudi. Rikapasata raposete, ujinga huu usiendelee kwenye familia na nyamazisha. Stop. Nikaposa kata rapatanaza zopulewekotenikata etenemesopotonokoposo riposatatatatatatata. Oh, Yesu. Deremesokopokona.
Oh,
Yes, Jesus.
Yesu. Oh,
Hey.
Yesu.
Hallelujah.
Oh,
Jesus.
Yesu.
Oh.
Oh, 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 oh. Yesu, Yesu. Oh, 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 Yesu, Yesu, Yesu. Oh, Yesu.
Hallelujah. Mungu ni mwaminifu. Endelea kuomba kwa ajili ya familia yako. Endelea kuomba kwa ajili ya kanisa. Mungu ni mwaminifu, ametuweka sio kwa ajili ya kulaumu, lakini ni kwa ajili ya kutatua. Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwenye boma. Wewe unayetaka kuokoka, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako, nisamee makosa yangu, ninatubu uovu wangu. Kuanzia leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Umeokoka tayari. Haleluya. Baba Mtakatifu, tazama watoto wako ambao umewaleta nyumbani mwako leo. Asante kwa ajili ya baraka zako, hata wanaotufuatilia kupitia Shalom Fire Online TV. Mungu wabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako iwe pamoja nasi. Asante kwa baraka ya mvua. Asante kwa neema ulizotupa. Tusaidie Bwana, tupe neema ya kutembea katika njia zako. Mungu mwaminifu, tuwezeshe katika kila jambo. Bariki na matoleo ambao watoto wako wanakwenda kuyatoa sasa, katika jina lako Yesu Kristo. Bariki hata ambao tutaendelea kuwahudumia mmoja mmoja. Neema yako iwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa majeshi, sifa na heshima ni zako. Amen. Shangilie Bwana.